Anatembea na linga, anatikisa, anatikisa, anatikisa kama mkia wa kinyonga. Akitembea upande wa mashariki, watu wanasema Bwana, huyu ndio mwenyewe. Na mimi nikaona nimefika. Wakati huo nilikuwa nimeanza kupiga picha, nilikuwa kameramani. Yeye kazi yangu ni kuchukua picha. Dada alinifuata akaniambia, hey, kaka naomba unisaidie, hivi naweza kupiga picha? Akasema eh. Nikamwambia ndio. Siku ya kwanza nikampiga picha, siku ya pili akabadilisha staili, akasema hivi naweza nikapiga nikiwa nimeweka mguu wangu hivi kwenye mti namna hii? Akaweka mguu namna hii, alafu akaniambia simama pale, piga picha bwana. Haleluya, piga picha. Nikapiga picha. Siku ya pili akabadilisha style, akasema hivi style hii hapa inaweza ikawa nzuri. Akapiga namna hii, alafu akainyanyua. Alipoinyanyua akasema piga picha. Na mimi nikasema yeye inawezekana. Nilipiga picha ya kwanza, nikienda kusafisha pale wanaita selfie pale mjini, nikasafisha picha, sisafishi moja, yeye amenipa kusafisha moja, lakini nasafisha mbili. Nikisafisha mbili, moja nabaki nayo, naibandika chumbani kwangu. Nikiangalia hivi nasema dada umeumbika. Kama huwezi kuamini, muulize mtu mmoja anaitwa Kandolo. Kandolo ni Masai, yupo pale Sokoine. Nikasogea kwake nikamwambia hivi, hey, baba, nimepata mke nataka kumuoa. Akaniambia ni nani? Niambie bwana, mimi nitatoa ng'ombe zangu. Aliniambia ukitaka kuoa wewe niambie tu, na mimi hapa nitatoa ng'ombe, nitakulipia mahari. Nikamwambia sawa bosi wangu. Nikaenda pale nikamwambia nimepata mke. Nilipomwambia akasema iro loyele model make loyele kanyidisi yeye. Nikamwambia vipi? Akasema umegusa moto mahali pale, umekanyaga moto. Siku chache nikaanza kubadilika bwana, nikaanza kubadilika. Siku ya kwanza mabadiliko yalianza, nikaanza kusikia upele, upele unaniwaka namna hii, nikikaa situlii, hata nikiwa mbele za watu mimi ni kujikuna namna hii, ni kufanya hivi tu, ni kwa sababu kaswende imetafuna, ni kwa sababu mandeletele imetafuna, ni kwa sababu HIV imetafuna. Lakini siku moja nilikuwa nimelala nyumbani, nikasikia mkutano wa injili kama huu. Oh, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba yuko mtu mmoja mahali hapa anataka kuokoka, lakini amepigwa na magonjwa, ana ukimwi. Nikasema nye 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 bana nye bana basa, yani hakuna angasa mu bana nene nye. Yani ananitangaza kwa watu kwamba mimi nina ukimwi. Nikataka kuinuka kwenye kiti ili niweze kukimbia. Akasema kijana, njoo, kwa kuwa Bwana analo kusudi, anataka kubadilisha, anataka badilishe maisha yako, anataka kuondoe mahali ulipokuwa. Nilijua ya kwamba nimempata mwanamke ambaye alikuwa ananipenda, kumbe upendo wa wengi siku za mwisho utapoa. Haleluya, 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 haleluya. Nikasogea mbele, akasema kijana, najua kwamba shetani amepanda magonjwa ndani yako, ndani yako, ndani yako. Hey, kuna ugonjwa unaitwa manderetele, unaofahamu? Haleluya, haleluya. Wewe unasema hutaki kuokoka, hutaki kuokoka. Alafu kuna mtu mwingine ukimwambia habari za kuokoka anasema ye kuokoka hadi siku za mwisho. Anasema kuokoka hadi siku za mwisho. Anasema Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako ni leo, mwisho wa kufunguliwa ni leo, wakati wa kufunguliwa ni leo, wakati wa kuokolewa ni leo, wakati wa kusamehewa ni leo.
Nataka kuingia kwako. Tusimame. Mtumishi wa Mungu aliponiita nikasogea. Niliposogea akaniombea. Aliponiombea magonjwa yakaondoka. Akasema, usirudie tena kijana, usirudie tena. Na mimi sikurudia mpaka leo. Kaja nikampata mwanamke mzuri kama huyu. Jamani, haleluya. Ina mwanamke mzuri jamani. Hata yeye ananiambia tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia mwanangu. Ananibembeleza anasema mimi mwanae eti. Tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia mwanangu. Hey! Pata mke anayekubembeleza na kwambia kaa kwa Yesu. Pata mume anayekubembeleza na kwambia kaa kwa Yesu. Tusogee mbele. Mimi nilipona ugonjwa wa ukimwi, kaswende, nilipona manderetere, nilipona. Yesu alinibadilisha Bwana. Haleluya. Yesu alinibadilisha. Kama sio Yesu nisingekuwa hivi nilivyo. Kumbe shetani alikuwa amenibana kwenye kona, kaniweka kwenye kona, kwa siwezi kufanya jambo lolote. Lakini sasa Yesu akanifungua. Nikaenda hospitali, nikapima. Kandolo amehangaika sana kunipeleka hospitali. Nimelazwa pale hospitali Dakao kama miezi miwili hivi. Katoka pale nikaenda hospitali ya mkoa pale mjini, kalazwa kama miezi mitatu, lakini bado sikupata msaada. Nilipokimbilia kwa Yesu ndipo nikaona msaada kwa Yesu upo. Sogea tu hapa mbele. Mama, mimi najua wewe umeokoka. Najua tu umeokoka, lakini nakuomba tu sogee hapa. Haleluya. Haleluya. Yaani tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Maanake kama sio Yesu tusingekuwa hapa. Sababu ya upendo wa Yesu ndio maana tuko hapa. Naomba tusogee hapa, hapa hivi, hapa. Hapa hivi. Mimi nataka nikutakie baraka mbele za Mungu. Mungu, najua Mungu ni wa huruma sana, anatupenda wote. Kama alinipenda mimi akaamua kuniokoa, akatoa ugonjwa niliokuwa nao, wakati madaktari wanasema ukimwi. Tena nikagundua kwamba kumbe ukimwi unakurudisha nyuma, unakuwa kama mtoto mdogo. Unaenda kliniki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana kliniki yake kila siku, kila baada ya mwezi anaenda kuchukua. Haleluya. Anapima kidogo, check after. Kwa hivyo hivyo. Nikapima pale Mbigili, kapima akaniambia kuna HIV. Nikapima Dakawa pale, akaniambia una HIV. Nasema sasa hapa nimeisha. Lakini nikaenda, akanipeleka Kandolo, akanipeleka, alikuwa na bidii kweli, kwa sababu alikuwa ananipenda kijana wake. Nilikuwa nachunga ng'ombe vizuri. Sasa nina ukimwi jamani, nitaponaje? Nitachungaje ng'ombe? Na yeye alikuja kule nyumbani Iringa akanichukua yeye nikiwa mdogodogo kabisa. Haleluya.